Asante, zimetimia. Ndio ujue kutoa kodi kwa wakati, sawa?
Sawa mama, hamna shida.
Yaani sambui kama wewe unazubazuba tu mjini. Wenzio wanakaa vizuri na wenye nyumba. Nilikwambia kuanzia siku nyingi unajishaua tu hapo, utateseka sana mjini.
Sasa mama, wewe ujue wewe ni kama nani tu, kama mama yangu, mimi nawezaje kufanya vitu kama hivyo sasa? Yaani wewe kama mama yangu, kama dada yangu.
Mamako. Kaa hivyo hivyo. Na utazitoa hizi kodi sana.
Oa Ngosha. Ngosha. Mbona tena mshikaki mwanangu hapo na chipsi chombeza? Ah. Hamna hata pilipili mwanangu. Ah, ndo chipsi hizi tu. Haya, chombeza yenu kali.
Sio utaipata tu, hakuna noma.
Kidogo tu. Si unajua sisi wengine sio walaji wa pilipili wa. Haya, asante.
Najua nyinyi. Hakuna noma.
Hamna maji? Ah, nani?
Utapata naweza sasa.
Ah. Maisha ndugu yangu. Ah, asante.
Au na.
Ah, basi basi ndanawa tu mwenyewe nisikusumbue.
Hakuna noma.
Ah, shukrani.
Ah, shukrani.
Ah. Ah.
Wewe kijana. Yaani mimi nakudai hela yangu, wewe upo huku unakula. Kodi yangu hujanilipa mwezi sasa unakaribia kuisha. Huko kuna jisosomola tu.
Hata salamu tu mama mwenye nyumba jamani.
Eh? Salamu ya nini?
Ah.
Kodi yangu yaani mimi nasubiri kule kodi na kule ugali maharage kule mimi wewe unakuja kula vitu vitamu nafikiri mimi sina haja, sihitaji kula hivi vitu vitamu kama mimi. Mimi mwenyewe nahitaji kula hivyo vitu.
Sawa, lakini salamu bwana. Ah.
Ninachotaka ni kodi yangu.
Nitakupa sawa sawa.
Mwezi huu unakaribia kuisha, hujanilipa kodi yangu.
Hamna shida. Basi Jumapili nitakupa hela.
Jumapili unajua ni lini? Ni kesho kutwa. Yaani asubuhi na mapema niko mlangoni kwako. Ninachokihitaji ni kodi yangu. Sawa kijana?
Sawa sawa, hamna shida.
Umenielewa?
Nimekuelewa mama. Nitakupa hela yako.
Kwa hiyo si unaona mimi hata mshikaki mmoja jamani nichachue mdomo. Mmoja na mimi nichachue mdomo na mimi natamani kula vitu vitamu kama hivyo.
Ah. O, Ngosha. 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 Kuna mshikaki mwingine?
Hamna, umeisha mwanangu.
Ah, poa poa basi. Basi chukua tu.
Asante. Tamu. Jumapili. Asante.
Ah.
Yenu.
Ndambwai ndambwai mawa yenu ndambwai, hao wagonjwa wapone, wapone.
Tunda, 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 genda ukalole kilingeni, genda ukalole kilingeni, genda ukalole kilingeni.
Genda ukaya, genda ukaya, genda ukaya,
Tawile wakula wangu, tawile.
Hodi mganga.
Karibu,
Asante mganga.
karibu kae.
Asante mganga.
Hapa naona una shida ya utajiri na kuna mwanamke unampenda, yeye hakupendi kabisa. Umebaki tu wewe unaumia na moyo wako.
Umejuaje mganga? Hizo ndo shida zangu.
Una watoto wawili, unatakiwa umtoe mmoja kafara ili upate utajiri. Na kuhusu mahusiano, kuna kijiti nitakupa, utakinenea maneno kwa yule umpendaye.
We mganga ni hatari. Sema mimi sitaweza kumtoa kafara, isipokuwa tu naomba unisaidie dawa ya mapenzi tu, nitashukuru sana mganga.
Usiogope, usiogope, rudi ukae. Rudi ukae, usiogope. Usinipe pesa. Mambo yako yatakapofanikiwa ndipo utarudi hapa kunipatia pesa.
Asante mganga. Asante mganga.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu. Unaweza kwenda.
Wewe kijana wewe. Hodi. Mshamba. Najua uko ndani uko unanisikia vizuri. Ninachokitaka ni kodi yangu. Yaani sitoki hapa leo mpaka kieleweke. Sawa? Toka uko ndani unigie kodi yangu. Wewe kijana wewe. Baba, naomba kodi yangu. Nilikwambia asubuhi mpaka saa hizi nimechelewa kidogo, nilijua utaniletea, ndo kwanza unadamka. Ninachotaka ni kodi yangu.
Mama nyumba asubuhi asubuhi yote hii watu wamepumzika na kula mama. Subiri basi ngoja nikuangalizie.
Mtu amepumzika. Hela.
Basi mama, ngoja nikuangalizie.
Asante, zimetimia. Ndio ujue kutoa kodi kwa wakati, sawa?
Sawa mama,
Msambue kama wewe unazubazuba tu mjini. Wenzio wanakaa vizuri na wenye nyumba. Nilikwambia kwanza siku nyingi unajishaua tu hapo. Utateseka sana mjini.
Sasa mama, wewe ujue wewe ni kama nani tu, kama mama yangu, mimi nawezaje kufanya kitu kama hivyo sasa? Yaani wewe kama mama yangu, kama dada yangu.
Mama yako. Kaa hivyo hivyo. Na utazitoa hizi kodi sana. Siku njema.
Enda hadi pale kwenye pembeni uwe unakuja huko. Hadi pale kwenye pembeni uanze kuja huko.
Oh, ni aje mwanangu?
Fresh baba.
Fresh.
Kwema.
Sasa mwanangu, samahani.
Sijajua lakini mpaka meneja aje.
Mpaka meneja?
Mpaka meneja awepo.
Sasa hata kuoshaosha gari nini, yani kama kuna kazi nyingine kama kufagia au nini kazi.
Hiyo kazi ni ngumu.
Wewe manager yupo hapa?
Meneja hayupo, labda kama utaniachia namba zako then ni au akija nitakupigia kwamba kuna jamaa alikuwa anaomba kazi.
Hapo nifanyie basi mpango wa nani na namba zake. Au nikuachie namba zangu. Andika tu namba zangu hapo. 0683 75 45 45.
678 75 5 45.
Mwanangu nisaidie mwanangu, unajua niko kwenye situation mbaya kishenzi na mwenye nyumba ananidai kodi. Alafu nyumbani hivyo hivyo mambo ya familia yananitegemea.
Da mwanangu, najua ndio hivyo, ngoja akija jamaa then sisi nitaongea naye, nitamwambia kuna mshikaji alikuja hapa hivi anaomba jobu, alafu atakupigia kama kutakuwa na nafasi, meneja akija nitamwambia basi nitakupa namba zako akucheki.
Okay. Basi poa mwanangu, haina noma. Fresh basi.
Pamoja brother.
Sema nifanyie mipango basi mwanangu.
Usiwaze. Ah, okay. Noma brother.
Hello. Gojo. Uliniambia ni sehemu gani? Ah, okay. Kule chini kule polini. Ah, napanda daladala au? Kule kwa yule ulionielekeza. Poa bwana, mimi nimeamua bora tu niende huko maana namna. Naona ofisini pale si Mwanangu, mwezi huu mwezi wa tano naelekea wa sita, hamna kitu chochote ambacho amenitumia. Ah, hamna chonitumia wala kunipea. Nikienda ofisini wananizingua tu. Oh, blaza, nafasi sasa hivi hamna tena za kaa oshi nini, ndio hivyo. Ah, basi poa, ndakucheki. Ah, poa, ngoja nifuate maelekezo ulionielekeza. Ah, poa poa. Ah, poa basi. No. Ah, Gojo ule ushauri wake ule kama unafaa. Huu mwezi wa tano unaelekea mwezi wa sita yani. Tangia nimeanza kufanya kazi pale kwenye kaoshi. Hamna malipo, malipo hayaeleweki wala nini. Sijui hata nitafanyaje. Okay. Hapa cha msingi ni kufuata tu ushauri wa Gojo. Nakumbuka alichonielekeza. Itabidi tu niende pale. Lazima niende tu pale.
Karibu sana mshamba.
Asante mganga, asante. Asante sana.
Hapa unaonekana una tatizo la kukosa kazi kwa muda, na nyota yako imechafuliwa sana, na mama mwenye nyumba wako anakudai kodi, anakupigia kelele mno.
Sasa wewe umejuaje mganga eh? Ni kweli yani unavyoongea uko sahihi, yani nina shida, mama mwenye nyumba ananisumbua yani da, yani hivyo vitu ulivyoongea yani uko sahihi, yani uko sahihi, sijui hata umejuaje mganga.
Na Kausha wamekurusha pesa zako, na miezi 6 sasa hawajakulipa chochote. Hapo umeletwa na rafiki yako na unahitaji utajiri pia.
Mganga hivi sio mtu kaja kukwambia bwana huyu ana shida hivi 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 na hivi hivi na hivi. Wewe umejuaje hayo yote mganga?
Hapana.
Mungu jamani, Mungu mimi kanileta sehemu sahihi mimi. Naomba nisaidie mganga, naomba nisaidie mimi na changamoto kweli, naomba nisaidie kweli, nataka niwe tajiri kweli. Mimi mambo ya kusumbuliwa sumbuliwa kodi, sijui mambo ya wale jamaa wanaodai kaoshi pale wanavyonisumbua, naomba unisaidie mganga. Naomba nisaidie.
Sasa ili uwe tajiri unatakiwa utoe kafara kwa mtu unayempenda au wewe mwenyewe.
Yaani kuwa tajiri ni mtoe kafara tena mtu nayempenda au mimi mwenyewe? Ah, kivipi? Yaani mimi najitoaje sasa? Mimi najitoaje kafara mimi mganga? Najitoaje kafara mimi mganga? Sasa mimi nitaishi vipi nikijitoa kafara mimi si ndo nimepotea mganga?
Nisikilize nikupe maelekezo.
Sawa.
Nitakupa punje za mchele. Utatoka hapo nje, kuna kuku yupo, utamwaga punje 5. Akidonoa punje 5, utaishi miaka 5.
Tajiri.
Utakuwa tajiri, utakuwa na mali nyingi, utakuwa ni mtu wa kuheshimika.
Ndiyo.
Akidonoa punje 1, utaishi mwaka mmoja. Baada ya hapo utakufa.
Kufa tena mimi najua labda baada ya miaka narudi tena kwenye maisha yangu ya kawaida tena, kumbe kuna kufa tena. Hapana bwana, mimi hiyo kafara hapana, hiyo siwezi. Kama kuna kafara nyingine tu bora uniambie hiyo.
Basi sasa hutaweza kuwa tajiri. Utaishia kuwa hivyo. Labda tu uje hapa nikusafishe nyota.
Sikiza mganga samahani, naomba kwani hamna kafara nyingine ambayo naweza nikafanya tofauti na hiyo?
Ipo.
Sasa kafara gani hiyo?
Naona hapa kuna baba yako na mdogo wako. Chagua mmoja hapa ili aweze kuwa kafara.
Kwa hiyo kafara ile ya kwanza ilikuwa ni kufa mimi. Baada sijui miaka mingapi. Sasa hivi tena mganga, kafara nyingine tena mganga, unataka kati ya babangu au mdogo wangu? Jamani hapana. Mimi bwana hapana. Mimi kama hayo mambo ya makafara kafara bora tuache tu. Mimi bora hata nibaki tu hivyo.
Basi ondoka hapa kama uwezi.
Basi. Sikia mganga, sikia basi mganga. Sikia mganga. Basi mimi nitamtoa kafara babangu.
Unavyoona hapa baba yako wala huyo mdogo wako hawahitajiki na mizimu. Cha kufanya unatakiwa utafute mtu unayempenda uje naye hapa Kilingeni ili aje kuwa kafara.
Sasa mimi niwapendeje sasa ndugu zangu? Wao mimi ndo ndugu zangu ambao nawapenda, baba yangu na mdogo wangu, ndio hao watu wawili tu ambao wapo kwenye hii dunia. Sasa mimi naonekana tena siwapendi hao, wakati mjini mimi nimekuja kupambana ili nije niwasaidie wao wafanikiwe. Mganga unaniambia tena, mganga please, na samahani mganga, naomba nisaidie basi.
Hapana, inaonekana kuna mtu unampenda. Nenda kamtafute. Ukishampata rudi hapa, nitakusaidia. Au kama itashindikana, uje nikusafishe nyota, uendelee ukatafute riziki zako huko.
Ndio mganga. Basi sawa mganga. Ikishindikana nitarudi tu hapo unisafishe tu nyota mganga.
Sawa, karibu sana.
Asante mganga.
Wakulu wangu, nimekuja mbele zenu, naomba mniruhusu kwenda mjini. Nimewatumikia kwa miaka 20 sasa, toka nikiwa mtoto, nikiwa tu sehemu moja. Naomba sasa na mimi niweze kwenda mjini. Nimeshafanya kila mnachokihitaji, naomba mniruhusu.
Tunda, umeanza tena maneno yako. Sisi tulishakwambia muda sahihi ukifika tutakuruhusu uweze kwenda mjini. Kwa sasa hivi endelea kuwahudumia wateja wako ambao tunakuletea, na hatuhitaji maswali. Hakikisha unafuata tunachokuelekeza.
Nimewaelewa wakulu wangu, tafanya hivyo.
Odi. Odi.
Karibu mshamba.
Ah.
Naona umerudi tena kwa ajili ya swala lako.
Asante sana mganga. Ah. Ah. Ah, yeah. Ah.
Naona umerudi tena kwa ajili ya swala lako.
Ndiyo mganga. Rudi bwana kwa swala langu. Ni swala lile lile tu nahisi la nyota.
Na pia acha kunitamani, maanake mimi siwezi kuwa mpenzi wako.
Sawa, nimekuelewa lakini sio kama nakutamani. Najua tu unajua mpaka mawazo ya watu muda mwingine, lakini sio kama nakutamani mganga bwana. Mimi kitu kikubwa nilikuwa naangalia the way jinsi ambavyo unakuja na unatembea, nikasema na hii zawadi hii at least nimekuletea hapa. Nitashukuru sana yani kama utaipokea.
Sihitaji zawadi yoyote.
Nimekuletea zawadi, nitafurahi kweli kama utaichukua mganga.
Sihitaji zawadi yoyote. Na pia kuhusu swala lako, unatakiwa kuenda kulala kwenye kaburi la mtoto mchanga, na pia uniletee kuku mweupe asiyekuwa na doa lolote.
Du. Aisee. Hilo ni swala la nyota, si ndio mganga? Ah. Sawa. Na je, itachukua muda gani mimi niweze kupata matokeo, yani niweze kuona kwamba yani labda siku moja hiyo hiyo nikienda kulala kwenye kaburi huko na nikukuletea na kuku, majibu yanatokea hapo hapo kwamba nyota yangu inakuwa imesafishika?
Matokeo hayachelewi. Ndani ya siku 3 unakuwa umepata majibu yako. Na pia kuhusu swala lako la utajiri, ni mpaka tu utoe kafara, hakuna njia nyingine.
Amejua hilo, mimi nafikiria utajiri. Ah, sawa sawa, lakini kati ya baba hapo na mdogo wangu hamna mtu yoyote ambaye anafaa kabisa mganga?
Hapana, hawafai. Wewe fanya tu jinsi nilivyokuelekeza,
Ah. Basi sawa.
mambo yako yatakuwa sawa.
Sawa, mimi nitashukuru kwenye hilo swala la nyota mimi nitashukuru sana na hakikisha nitafanya kama hivyo ambavyo umenielekeza kwenye kaburi la mtoto mchanga. Sasa nitajuaje? Lakini sawa, kwenye kaburi la mtoto mchanga najua tu nitauliza uliza kule mtaani kule nini kule makaburi, nitauliza hata wale walinzi wale wanaolinda kule kwenye makaburi, najua wale watanipa maelekezo. Lakini kuhusiana na kuku mweupe asiyekuwa na doa, no. Hey, iko kimbembe. Nitapata tu kwa sababu penye nia pana njia. Nitapata tu mganga. Basi usisahau zawadi yangu hiyo ninayokupatia. Mimi nitashukuru tu kama utaipokea mganga. Basi sawa mganga, mimi ngoja mimi niende.
Sawa, karibu tena. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Ah, sawa, asante.
Karibu.
Mganga, usisahau zawadi hiyo nikupa.
Yaani huyo kaka inaonekana kabisa ananipenda. Sijui ataniweza, manake namuonea huruma. Isije ikawa tu yeye mwenyewe ndo anajitoa kafara. Sijui hata itakuwaje. Sije nikamgeuza kuku au nikamgeuza panya kama wale wengine. Shauri yake.
Ah, oya mwanangu.
Oh, shamba vipi?
Oya poa, ni aje mwanangu?
Shwari.
Harakati.
Huru.
Ah, fresh mwanangu.
Vipi huko utokako?
Da, huko mwanangu ovyo.
Ovyo tena?
Ah, rafiki yangu ovyo mwanangu, wewe ulinielekeza mwanangu ile juzi kati ile nilivyokuja kipindi kile nikakwambia mwanangu nina shida, nataka unielekeze mambo fulani, ukaniambia kuna mganga mmoja yuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Ah, baba nimeenda kwa huyo mganga rafiki yangu, mganga ule unielekeza mwanangu ni hatari.
Sasa unataka
Yaani ni hatari baba, ni balaa. Unajua yani yule mganga ananionyesha vitu live, yani mimi sijamwambia matatizo yangu, yeye kasha
Si nilikwambia lakini kwamba ni hatari.
sema kitu kimoja tu ulichokosea. Wewe ulinidanganya. Wewe ulinidanganya ukaniambiaje?
Mimi hapa nikudanganye.
Sikiliza. Wewe uliniambia mganga mwenyewe wa kiume, kumbe mganga sio wa kiume, ni wa kike. Wewe uliniambia mzee mzee. Wewe mimi nimeenda kwa mganga wa kike, kwa hiyo mimi najua anakuja mzee pale, kumbe
Tayari umesha haujakosea, lakini cha kwanza una bahati.
Kwa nini? Ah, acha basi.
Namfahamu vizuri.
Unamfahamu?
Na ndio maana nilikuwa nimeogopa kukuagiza huko. Kwa sababu nilihisi kuna baya linaweza likakutokea yule mganga ulikoenda.
Ah. Ah.
Sasa kama hujui, ndo hatari zaidi ya yule wa awali niliyokuelekeza.
Ah. Acha wewe, yani wewe unamaanisha yule mzee yule ndio huyo huyo.
Huyu anaita Tunda huyo mganga huyo, bas.
Afu kuna watu nimewasikia na discuss, ndio huyo huyo mwanangu.
Sasa kwa taarifa ambazo ni rasmi ninazozijua mimi, huyu mganga namjua vizuri, ni hatari zaidi ya huyo wa kwanza niliyokuwa nimekuelekeza.
Ndio.
Sababu sasa huyo wa kike ni balaa.
Yule hakika ni balaa kuliko yule, hakika ni balaa kuliko yule mzee.
Cha kwanza, yani hajawahi kwenda pale mtu anahitaji shida zake akashindwa kupata anachokihitaji.
Acha basi mwanangu.
Lakini walio wengi walikuwa wanashindwa kufuata masharti. Kwa sababu
Ah, yani watu wakikosea masharti ndio hivyo wanakosea na. Ah, sio mwanangu anajua yule ni balaa.
walikuwa wanakosea kwa sababu gani? Wewe mwenyewe najua sasa hivi unakaribia kukosea.
Ah, sikiza nikwambie.
Hujaona
Tulia kwanza, nikosee nini? Kwanza yule mganga ni pisi. Yaani kitu cha kwanza yule mganga ni pisi mwanangu.
tayari
Blaza mimi mpaka nikajiuliza, huyu yani anawezaje wezaje? Alafu kibaya, kwani yule ana familia pale? Maana nimemkuta yuko peke yake mwanangu. Ana familia.
familia yake yote ilishapotea, wazazi wote walishafariki, lakini yeye alirisi ile ule ukoo wao walikuwa wanarisishwa kutoka kizazi hadi kizazi.
Ah, okay. Ah. Kwa hiyo hata ndugu hana, maana simuona hata ndugu rafiki yangu.
Hamna, yeye yuko pale, hajawahi kutoka pale. Yani pana shida na mtu, la msingi wewe ukifika pale ni kufuata masharti na kufanya kile alichokuelekeza.
Ndio. Ndio.
Wewe ukikiuka masharti ukaanza kupenda penda, nimeshasikia unasema ni peace, na ninajua na matata. Hautaamini kitakachokuta. Waliofanya hivyo wote hamna aliyetoboa, na hao hao ndo walikuwa wanapotea.
Da. Kwa. Acha utani.
Mwingine wanapotea,
Unajua yani watu walikuwa wanaenda pale wanapotea ni.
yani ukisubutu ukamtongoza umeisha. Na kusihi ndugu yangu mapema mno, nakupa sharti na mimi mwenyewe najifanya kama mganga sasa.
Oh. Basi mwanangu. Ah,
Nakwambia hivi, usisubutu kufanyaje kumtongoza.
Alafu yule yule ana mapapalazi yule, usikute yani anatumatuma watu wake.
Hilo ni kosa kubwa kwake.
Maana mimi nashangaa vitu vyangu vyote kaniambia hata sijamwambia.
Yule ni hatari. Hata sisi sasa hivi tulipo hapa tunamzungumzia, ameshatu
Wewe sikiza mwanangu, acha bwana yupo. Wewe sikiza bwana, kaa vipi tuache kumzungumzia.
anajua. Mimi unajua sikuogopa kumzungumzia kwa sababu gani?
Wewe story zingine.
Yeye usipomsemea vibaya, ukasema tu yanayomhusu na usidanganye, hamna tatizo, hana shida na mtu.
Okay.
Ukimsemea vibaya, oh, kwisha habari yako.
Sikiza nikwambie tuache stori zake mwanangu. Mimi nimekuelewa.
Wewe cha msingi ninachokushauri, ukienda pale hakikisha unafuata maelekezo atakayokupatia, na ninachokusihi cha mwisho kabisa, usisahau nilichokwambia, kumtongoza acha.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi mwanangu siwezi mtongoza. Wewe kama ushaniambia
Maana wewe unapenda matako yako hayo.
sikiza nikwambie, mimi mwanangu nimekuja mjini huku kwa ajili ya kupambana na mdogo wangu na babangu mzazi. Nimewaacha kijijini huko wanapambana. Kwa hiyo mimi nimekuja huku kutafuta hela ili kwanza sijakwambia story ya nani mama mwenye nyumba mwanangu, mama mwenye nyumba ni zogo. Mama mwenye nyumba mwanangu ananidai hela huko ananitaka.
Aha. Aha.
Oh, baba, yani mama mwenye nyumba mimi simuelewi. Juzi kaja kunigongea.
Eh. Mhm. Ndio.
Hela yangu sijui na nini, wewe mtoto wa kiume handsome boy ujiongezi. Kaza mama mbona ntega huko.
Ndio walivyo wa mjini huku. Huku mjini chali yangu.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Yeye mama mwenye nyumba mimi namwangalia tu. Siku akija kwenye laini mimi leo naoshe.
Na wewe ninavyokufahamu.
Mimi sema mwanangu ndio hivyo, zile pizi mimi nishaachana nazo.
Haya. Lakini hizo tamaa zako usizipeleke kwa mganga. Nazidi kukugongea msumari pale pale.
Sawa. Sawa, hamna shida mwanangu.
Eh.
Sasa poa mwanangu.
Ndio. Ndio unarejea tena huko eh?
Karibu. Hapa inabidi sasa niende maskani mwanangu.
Ah, basi siku ukiamua kurudi tena kumbuka maneno yangu.
Hamna shida mwanangu.
Usije ukasema sijakwambia.
Hiyo mwanangu.
Kitakacho kukuta.
Ile pisi yule mganga nisamee.
Wewe anakusikia.
Haya bwana.
Haya poa.
Salama tu, shikamoo.
Shikamoo.
Angalia mpaka wewe malipo huko na wapi mambo gani mama mwenye nyumba mnaleta huko sasa.
Enjoy mwenzio.
Enjoy nini bwana? Umeniumiza huko.
He? Kwa kubaka utakuwa wewe, nimekubaka, hujajisikia raha.
Hamna, umenilazimisha wewe, umeniambia sijui kuna kitu gani kuna nyoka, kumbe nyoka mwenyewe ndo mimi.
Si ulikuwa hutaki.
Bwana
Yaani nikwambie kitu, nimeenjoy mwa. Yaani kile kizee changu hata hamna kitu kinajua. Yaani baba yako hamna kitu anajua, wakati kuna vijana mnajua kumpeleka moto kama nyewe.
wewe mama nyumba haya tu. Mzee yule akijua mimi hapa mimi nikifukuzwa wewe nyumbani aniache huko, ushaniumiza mimi.
Hawezi jua bwana. Ha? Sasa sikia kijana wangu nikwambie. Pale nyumbani sasa kodi utakuwa unalipa shilingi 15,000, sawa? Baada ya shilingi 30,000. Umesikia? Na siku nyingine nikikuita ukubali uje.
Mimi hapo sawa mimi. Hey. Mimi siji tena, mimi sifanyi tena mambo gani?
Uje tena eh? Mimi sipigishane kelele na wewe.
Mimi.
Umeona kilichotokea leo? Ndio kitakuwa mwendelezo.
Wewe kesi ya kubakaji hiyo mama mwenye nyumba, kesi ya ubakaji umenibaka.
Nimekubakia wapi?
Wewe ni biashara gani?
Maana ulikuwa unafanya oh.
Mimi nakuacha hizo mambo bwana, wewe umeniforce huko afu unaniambia mimi vitu vya ajabu ajabu.
Kikuita tena jiandae wewe.
Toka huko. Mara mingine jamani, sijui hata ikoje. Nyoka nani hiyo? Nyoka hii kijana, kumbe nyoka mimi naenda kwa nani? Mwisho wa siku Sasa mimi nitamwambiaje sasa yule nani mganga yule? Si balaa hizi nyumba zingine hizi. Umaskini utatuua huo. Zawadi yako hii bwana mganga, nimekuletea. Nilikuwa napita pita nikasema ngoja tu nitafute angalau ka zawadi nini nimpelekee mganga, at least tutakuwa tunawasiliana.
Mbona mimi nishakukataza tokea mwanzo kwamba sihitaji zawadi?
Ni kweli, lakini sasa hiyo simu hiyo itasaidia kuwasiliana mimi na wewe, maana ile science yako naijua, lakini sasa twist picha nini, unaweza ukajipiga hata picha na
Mimi sihitaji simu kwa sababu nikihitaji chochote huwa napata. Kwa nini sasa uniletee simu na nilishakukataza tokea hapo awali?
sawa. Sasa yani unajua nini mganga, mimi kiukweli kama vile ambavyo unavyojua ni kweli kwamba mimi nimetokea kupenda kuwa rafiki na wewe sasa kwenye issue ya kuwasiliana inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hata kama ukienda huko mjini, kuna muda mwingine ukifanya mambo yako watu wanaweza wakashangaa wakaona mbona maajabu sijui ni nani, lakini ukiwa na simu tu unaweza ukanipigia nikaja nikapokea simu. Sasa kule mjini kuna vitu ukivifanya watu wanaweza wakashangaa. Kwa hiyo ndio maana nimekuletea simu.
Sawa, asante.
Haya, alafu nilikuwa nafikiria leo kama tunaweza tukaenda kutembea.
Basi unajua kabisa mimi siruhusiwi kutoka katika hili eneo.
Sawa, lakini si unawaomba tu mizimu sijui yao, unaongea nao, unaambia tu kidogo tu, na mizimu yenyewe si Wanajua kabisa kwamba mimi sina nia mbaya na wewe mganga.
Sawa, ngoja tuone.
Na basi sawa. Simu kupiga hata picha. Na ulivyopendeza hivyo na mavazi. Hivyo ushawahi kupiga hata picha?
Jamani.
Ngoja kupiga moja tu hapo. Pige moja hapo. Okay. Weka tu usiweke mkono sasa nakupigaje hivyo nani hapo sasa. Sawa. Nani hapo? Hizi simu mpya hizi zinakuwa zinasumbua. Lakini the way jinsi nilivyoiseti itakusaidia sana. Kwa hiyo unakaga tu mwenyewe huko jamani. Mganga wamependeza. Tena mganga cheka basi. Mganga unakuwa serious muda wote rafiki yangu kweli?
Hebu naomba uache.
Hamna mganga. Basi ngoja ngoja niweke safe. Sasa usije ukayeyuka kwenye picha. Mganga ukawa inaweza shangaa tunapiga hapa, baadaye najiona niko mwenyewe. Haya basi hapa ndo unabonyeza kwenye kupiga picha, unabonyeza hapa hapa, umeona ukibonyeza hapa ndo inakuja picha hapa hii. Ukibonyeza hiki ni safe, alafu ukibonyeza hivi, si unaona kule mazingira kule, unaona mazingira kule. Sio video hii, ni simu. Unaona mazingira kule. Hapa. Kwa hata muda mwingine kama unataka kujiona sura yako imekaaje, hii inakuwa kama kioo. Umeona hapo, umejiona huyo hapo. Kwa hiyo ndio hivyo tu mganga. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kwa vingi. Sawa, maana unaweza kusema haya nataka nijione. Sasa ukijiona kinatokeaga kioo mbele kwani? Basi mganga, mimi naenda bwana, nimefurahi leo kukuona, kupiga piga story na wewe. Nahisi baadaye basi kuja nikuandikie namba yangu. Hapa naweza tena nikananiwa hapa ikashindikana. 0. Sasa hapa inabidi ni save namba yangu tu kwa sababu siaona watu wengine tena wa kuwasiliana nao. 0713846439. Hiyo hapo hiyo na namba yangu. Sasa mimi nishaisave hii hapa line, najua ni namba yako hii hapo najua. Kwa hiyo nimekusevia hivyo, ukitaka kunipigia mimi utanipigia. Sawa.
Sawa, sawa.
Haya. Kwa heri.
Karibu tena.
Haya.
It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize Isn't worth the time. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you.
I say. Aha. Nimefurahi kwa kweli. Nimepaona huku nani mitaa ya kwenu pazuri pazuri. Japokuwa ndio hivyo. Sasa hivi zamu yangu kukupeleka kule uswahilini kwetu kule. Lakini kabla sijakupeleka uswahilini kwetu kuna sehemu nataka kidogo ukale chips. Unazijua chips? Chips unazijua? Ukale hata chips. Najua kuku wewe unakula sana, kuku unakula hata chips, lakini vile viazi. Vile vinakuwa viazi vile. Nakupeleka kule unakula chips. Ushakunywa wine? Mganga atalewa. Mganga atalewa. Sasa wewe cha msingi wewe nenda kabadilishe nguo. Ngoja nikusubiri hapa.
Sina nguo nyingine, tunaweza tukaenda hivi hivi. Kwani kuna shida?
Yaani uvae hivyo hivyo? Kule bwana, kule mtaani watu wataogopa, watajua unaenda kufukua misukule bure. Kule bwana watajua unaenda kufukua misukule.
Sasa nitavaa nini?
Sasa basi mimi nitaenda kukununulia kule kwenye gulio.
Kwanza haina haja.
Haina haja tena.
Ndio tunaweza kufanya chochote nguo zikae. Ndio.
Hebu fanya.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Ila ukinywa unalewa tamu kama hii sio juisi, eti juisi ni aina fulani hivi ya material ambayo ukiyatengeneza yanaleta uchachu uchachu, nyingine tamu, nyingine chachu chachu. Sasa ukinywa inakuwa inachangamsha akili kidogo kidogo, inachangamsha akili kidogo kidogo. Mwisho wa siku kama ulikuwa unajua mbili, unaweza ukiangalia hivi ukaona zedi. Ukaona mbili imegeuka kama nzuri. Usije ukaniangalia mimi hivi ukaniona mimi mchawi ukanifanyia fing nikakata moto bure. Hiyo itabidi wewe unakunywa taratibu taratibu kidogo kidogo. Wewe sasa hivi kwanza tuendelee na soda hiyo. Biashara kunigeuza kuku mimi nataka. Unaniona mimi kama mchawi unafanya usinga, mbona nimegeuka panya. Twende tu au mpaka umalize.
Asante.
Na karibu. Tangulia tu.
Weka mikeka.
Oe mwanangu.
Ah, mshamba eh.
Niambie.
Vipi?
Fresh kwema.
Ah, kwema. Uko vipi utokako kwema?
Uko poa tu, vipi una beti?
Ah, hamna bana. Mimi nipo hapa ndo nataka niende kuicheki game ya Arsenal hapa. Ah, lakini kwanza hongera bana mshamba.
Hongera za nini tena?
Hongera. Mimi najua unahisi kuwaona.
Sema wewe nimekubali sana mzee. Wewe ni hatari, ni balaa. Wewe ndo wa kumuwini Tunda.
Sasa sikia nikwambie.
Wewe si mchumba wake Tunda sasa hivi. Hadi unamtoa out. Unadhani sikuwaona?
Poa sana.
Haya.
Asante sana.
Ila mwanangu wewe ni kidume, ni hatari. Nimekubali sana. Du, Tunda hajawahi toka pale ujue.
unajua nini mwanangu? Basi sikiliza Gojo. Hizo mada achana nazo.
Haya, kabla ya hapo kwanza, si uliniambia unataka kuwa tajiri? Na sasa tayari mko kwenye mahusiano. Sasa kama ndo hivyo ulitaka kuwa tajiri na ndo tayari kasha kuja na penzi lake zito hivyo kwa upande wako. Tayari mko kwenye mahusiano hivyo, penzi lake zito kwako litakusaidia uwe tajiri.
Sikiliza mwanangu.
Yaani tunavyozungumza mpaka hapo hamna kitakachoshindikana, si tayari amesha zimia kwako.
Gojo, Gojo, mbona unang'ang'ania sana hiyo mada mwanangu? Wewe achana na hiyo mada.
Mimi lazima ning'ang'anie kwanza. Nimeshangaa, imenishangaza ujue, haijawahi tokea, hajawahi tokea mtu aliyetoboa pale, hajawahi toka out.
Sasa wewe ng'ang'ania.
Hicho ndio kilicho.
Wewe ng'ang'ania kwa kutokea hapo
hapo nilikuwa aje anitokee hapa.
Ufunge huo mdomo akugeuze kindondi na yeye.
Ila hamna bana, si anaona mimi ni rafiki wa ukweli, hawezi. Lakini pia hatujamsemea vibaya.
Sawa. Wewe potezea tu hizo mada kama vipi bwana. Tena ngoja niishie mwanangu.
Lakini pia pale tena ndo kabisa unakwenda kuwini kila kitu.
Naenda kuwini kila kitu.
Sasa kama ndo huyo Tunda kama Tunda ndo mpenzi wako, usitarajie kuchitiwa kwamba utaibiwa mali yako.
Gojo hiyo habari.
Shemeji alivyo, nani ataenda kwake? Nani ataenda kukugongea? Hamna. Yaani mpaka hapo umeshatoboa.
Yaani unamaanisha kwamba hamna mtu ataniroga, atanigongea.
hamna utakaye kuroga, hautagongewa, umchite akumalize.
Mimi mwenyewe siwezi kucheat vile vile. Mimi mwenyewe siwezi kucheat. Sasa sikiza mwanangu, tuachane na habari zake. Unanisikia? Alafu mimi ngoja kwanza niwahi sasa hivi niende kwa shemeji yako.
Basi poa mwanangu. Hongera.
Maana nimekuona umechill tu hapa nikasema nipite nikusalimie alafu ni.
Haya tutazidi.
Ah, poa.
Poa.
Mami. Mambo. Mzima. Uko fresh. Jamani. Jamani. Asante. Nimekumisi mpenzi. Yaani unajua siku moja tu jana sijakuona ile nikaona kama mwaka.
Yeah.
Nimeshakuzoea sasa hivi yani acha yani nyie. Aise.
Mimi niko hapa.
Niambie mambo mengine. Vipi wateja wanasemaje?
Wapo.
Kwa hiyo ile ombi langu la wewe kuja kukaa kule kwangu imekuwaje? Wamenikubalia mzimu wao ndo wamenikataa tena.
Wamekubali.
We.
Wamekubali moja kwa moja nije tukae wote.
Eh?
Sasa sijui wewe utanikubalia kazi zangu niwe nafanyia pale.
Mimi naachaje sasa kukubali eh? Wewe mizimu wewe wamekubalia na wakubali. Mimi basi yani huwezi amini, yani itaingia juzi. Yani itaingia ile siku ambayo nimekuambia nikawa na wasiwasi, nasema Mungu wangu atakubali.
Wasiwasi wa nini?
Nikawa nafikiria mizimu tu hiyo itakubali, maana wao wakikubali ndo afadhali. Sasa wao wakikataa wewe hata ungekubali wewe, lakini wao wamekataa, hamna kitu ambacho ungeweza fanya. Kwa hiyo mimi nashukuru tu jamani, nashukuru. Sio anasikia.
Wanasikia.
Hamna shida. Kwa hiyo ndio hivyo. Si twende sasa.
Ila kuna ile ombi lao la kutoa kafara leo. Sasa walikuwa wameniambia kuhusu lile na tuangalie yule mtu ambaye tunaweza tukamtoa kafara. Kwa hiyo ili kuokoa muda itabidi tu nivute picha kabisa ya yule mtu wa muhusika.
Sasa wewe si wameshakwambia kama ni babangu au kama ni mdogo wangu au hawajasema?
Hapana, hawajasema. Kwa hiyo bora nifanye hivyo, baada ya hapo tunaweza kwenda.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Hivi naangalia vibaya ama oh, kura wangu wamekosea. Hebu nirudie tena.
Baby. Si ni wewe huyu?
Kwani wameamua kufanya hivi? Sawa. Tayari natakiwa tukujibu kitu kimoja.
Sasa mimi natakiwa kujibu nini sasa? Na kama mtu wenyewe ndio wewe, mimi natakiwa nijibu nini?
Jibu chochote, tusiweze kupingana na mizimu.
Sasa nisemeje?
Kama ni ndio, sema ndio. Kama ni hapana, hapana.
Kwa hiyo nikisema hapana hamna kitu kitachotokea, na nikisema ndio ndo wanakuchukua wewe.
Ndivyo ilivyo. Siwezi kupingana nao kwa sababu wao ndio wameona wanichague mimi.
Eti jamani watazamaji, niseme ndio ama niseme hapana?